Mwisho wake ndio matokeo yakanipata haya ya nani, nikiwa peke yangu. Basi John alikuwa kwa mama yake, lakini baadaye nikamhitaji tuje tukae naye, lakini amenikuta hayo majoni nikiwa na mwanangu, naye alikuwa hajaoa.
Hiyo ya kuungua moto.
Ile ya kuungua moto.
Hebu tuelezee vizuri sasa, sababu tuko mbele za watu hapa, kuna watu hawajasikia chochote. Tuelezee mazingira yalivyokuwepo, ilikuwaje, nini nini, mwanzo mpaka mwisho.
Ile ya kuungua moto sasa eti. Ya kuungua moto, nimeungua moto mwezi wa 8, mwezi wa 8 tarehe 20, 25 mwaka huu.
Mm. Tarehe 20. Mwaka gani? Mwaka huu. Mwaka huu, mwaka jana.
Si bado haujaisha.
Huu bado hujaisha.
Si mwaka
Huu ndio mwezi wa 12. Leo tarehe
leo tarehe ngapi?
2 3 kama sikosei.
2, 3, mwaka huu tu mwezi wa 8 tarehe.
Ilikuwaje yenyewe? Tukio lilikuwaje?
Basi tukio mimi nilianza kuugua malaria.
Mm.
Nilipougua malaria nikiwa peke yangu humo kwenye nyumba humo humo.
Mm.
Basi baadaye mtoto wangu sasa alikuwa akiishi na mama yake.
Mm.
Basi nikatuma watu nikawaambia kwamba huku mimi nimeshafanyaje, nimeshaugua nikiwa kwenye nyumba peke yangu.
Mm.
Basi John akawa ananiletea chakula.
Mm.
Ilikuwa ni siku ya Jumatatu, kawa siku ya Jumanne.
Mm.
Siku ya Jumatano kwenye saa 5 kama kuelekea saa 6 nikasikia hodi nikiwa kitandani, hodi, nikakubali karibu sauti ya mwanaume.
Ya mwanaume.
Basi sauti ya mwanaume hiyo, basi nikamwambia mimi ingia, lakini mimi nguvu malaria imenipiga kweli.
Mm.
Mwanaume akaingia.
Mm.
Basi alipoingia mpaka kwenye sehemu nilipolala, basi akanisalimia.
Mm.
Basi akanambia hivi, kwa kuwa nimekuja, ngoja nikakutafutie nini, nikakutafutie dawa.
Mm. Ni mwanao yo?
Ni jirani yangu tu mzee.
Okay. Asa angalia.
Jirani yangu mzee.
Mm.
Basi aliponiaga, alipofika mlangoni kwenye nyumba yangu pale, nikasikia tena sauti ya mwanamke.
Mm. Eh.
Basi akiwa anauliza kwamba Bulunguti John yumo? Yumo. Yule mwanamke akaingia, na mwanamke yule ni jirani yangu.
Eh.
Basi alipoingia akanisalimia, aliponisalimia basi akaniuliza ugonjwa wangu, nikamwambia.
Mm.
Sasa nilipomwambia kama anashangaa shangaa, kwa baadaye akaniambia humu kwenye daradara humu kuna nini?
Eh. Kuna daladala.
Nikamwambia kweli hii daradara imefunikwa.
Daladala ilikuwa ni nini? Yaani unamaanisha nini?
Daradara ni daradara, yeye alionapo kama chumvi hapo nani kwenye sehemu ya daradara pale, ilikuwa imefunikwa.
Eh. Eh. Daladala ni sufuria au ni nini?
Daradara si utu tudumu tu nani, kutu tudumu twa plastiki utu haya madumu
Eh. Kama vya lita 5. Dumu kama ya lita 5 au ya lita 20.
lita 5 kweli utu twali we tule yale madogo, acha yale ni makubwa, yale madogo yake lita 10.
Si dumu kubwa kubwa linafika hivi? La lita 20 hivi. Lita 10. Eh.
Basi alipofunua hivi akaona mapanya hizi mbili humo.
Mm. 2. Mm.
Daradara ilikuwa na maji lakini ilikuwa imefunikwa.
Mm.
Sasa mimi alipoona daradara nani panya mbili,
Mm.
akaniuliza mbona humu kuna panya?
Eh.
Na mimi sasa nikashtuka, kuna panya zimeingia ingiaje?
Mm.
Nikatoa shuka nani sasa usoni kuja kuangalia kweli kwenye daradara zimo panya hizi mbili zimekufa.
2.
Lakini yule mama akanambia kwamba mimi ni zinani nikayatupe.
Mm.
Nikamkataza yule mama, nikamwambia kwamba wewe msubirie kwamba mtoto wangu atakaponiletea chakula nitamuelezea haya matukio.
Mm. Mm.
Kwa nini wewe uzinani auzitupe?
Mm.
Basi alipotoka tu yule mama, muda kama sekunde kama dakika 5, nikasikia moto sasa kwenye godoro, kwenye mguu.
Mm. Yeah.
Nilipotoa shuka kwenye nani, kwenye macho, moto kabisa kabisa unakuja kunani unawaka.
Umewaka. Mm.
Basi mimi ikaona kwamba huu moto pamoja na ugonjwa, nikazitupa kwenye kitanda, nikaanguka pale chini. Nilipoanguka pale chini, ikabidi sasa nitembelee nani nani makoti mpaka nani mlangoni pale.
Yeah.
Nikaona mama mmoja hapo, nikamwambia kwamba hapa mimi nimeshaungua nikiwa kitandani. Kweli moto umepandilia sasa. Kulikuwa na mabomba ya choo, nilikuwa nategemea kwamba nitakapo nitapeleka haya mabomba kwenye choo nitajengea mwenyewe.
Yeah.
Na yenyewe yameshapandiliwa moto. Basi yule mama akapiga kamwano, alipopiga mwano akaja mule ndani kulikuwa na maji. Sasa wakakuta godoro linawaka.
Yeah.
Basi ikabidi godoro walimwagie maji, ndio wakalizimisha. Sasa mimi nikawa sasa kule kuanguka kule, nikawa nasikia mkono kama umefanyaje au umeumia na mguu.
Yeah. Yeah.
Sasa nikazifikiria, huyu mama nifanyeje? Mbona ametoka tu na moto ukaungua? Ngoja niendepo. Nikamfuata yule mama, mbona mama nimetoka tu moto ukanani, ulikuwa na moto.
Ukawaka.
Basi tukaja naye yule mama naye anasikitika sikitika. Lakini alipofikia tena mama akafikia kwenye daradara ile akasema kwamba mbona lile lipanya nani lipanya tena lile likubwa halimo limeenda wapi?
Yeah.
Ngoja sasa niimwage hii. Akamwaga na mimi akili zikiwa zimechanganyikiwa.
Yeah.
Basi matokeo yake sasa wakaja wananzengo, lakini walikuja wachache tu. Basi ikabidi mimi sikuendelea sasa kwamba nipate msaada wa namna gani.
Yeah.
Huku mimi moto nimeshaungua na huku msaada sikupata sasa.
Yeah.
Nilipokosa msaada ikabidi mimi pale kwenye nyumba nihamepo usiku. Nikahamapo usiku, nikateremka kwenda kwa mke wangu ambaye Wanyegezi yule. Nikaenda kumwomba msaada kwamba mimi hapa siku mbili kabla hawajaja ndugu yangu.
Yeah.
Huyu John ni mtoto mdogo hawezi akalimiliki hili. Sasa akaja nani mwandishi wa nani wa Obuyanje katibu wa nani wa kitongoji.
Yeah.
Akaniuliza haya mambo tuyapeleke kiserikali. Na mimi nikamwambia hivi sasa haya mambo sawa kuyapeleka kiserikali, lakini pamoja na hivyo kuyapeleka kiserikali haya yamenichanganya sana.
Yeah.
Basi mimi ikabidi niache tu hivyo hivyo, nikaanza tiba tu za kienyeji yenyeji mpaka wa leo sasa.
Kwa hiyo kuna miguu ndo zile alama ulizokuwa umetuonesha pale. Ndo makovu hayo ya
Ndio makovu haya. Haya unaona.
Okay. Tutaonesha baadaye kwenye
Haya. Lakini baadaye sasa humu bado kuna moto ambao unanipiga sana mpaka maeneo haya.
Okay. Panakuwa panauma
Hizi panaungua kama kuna moto kwa ndani, ila sio ndani mwa tumboni, hii ngozi
kwa ndani. Okay. Ah.
hii ngozi maumivu makali kweli kama moto.
Unakuwa na maumivu unayasikia.
Halafu tena kwenye mkono sasa uliko nani una ganzi huko, hii sehemu nayo inawaka kama moto hapa hapa,
Yeah. Inakuwa inawaka muda gani?
kama kwenye kipindi cha usiku umelala umelala.
Usiku. Yeah. Ah.
Unaona ukitaka kunani huu mguu ukiupeleka hivi unakubali, lakini ukitaka kutembea ndio una nani sasa, unaenda kama nani
Yeah. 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 Wewe ni mmoja kama unapinda.
kama unapinda
Kwa hiyo unakitembea unakuwa kama mlemavu fulani.
kama mlemavu fulani kama tena kama kipindi cha usiku sasa utembei na kutembea unakuwa na shida mno.
Ah, au nyoki. Yeah. Ah. Kwa hiyo maana yake ni kwamba haukupata matibabu wakati imetokea hiyo ajali.
Sikupata matibabu. Sikupata matibabu mpaka sasa hivi nilipo, matibabu ambayo niliyoyaona kama ni ya rashia rashia tu. Sikupata matibabu mpaka sasa hivi.
Matibabu ya kienyeji yenyeji. Ah, okay. Sawa, sasa turudi tena nyuma. Nini kiliendelea hapo? Kuna tukio lingine? Au turudi nyuma? Maana huku nyuma ndo kuna mambo mengi zaidi. Sasa kwenye wakati upo kule kwenye Mesome kule kama Litunge, nini kilikutoa wewe?
Huko Mesome.
Kitu gani kilikufanya wewe utoke?
Mimi kitu gani kilionifanya nitoke? Ule mji walipohama pale nilikuwa nimewekwa mara ya kwanza kabisa hiyo siku. Walihama usiku. Wananzengo kama wananzengo waliiba mamitumbi, walipoiba mamitumbwi ya kuwapeleka wapi? Kahunda chama Nyete. Sasa hawa wananzengo mbona limetokea hili jambo, wamehama usiku tu.
Wewe wamekimbia.
Wamekimbia kwa nini? Ndio wakawafuata moja kwa moja kwenda kuwashika.
Waliwaleta mpaka kwenye ofisi ya mtendaji wa kata. Walipowafikisha kwenye ofisi ya mtendaji wa kata, nani kijana hapo mkuu alikuwa anaitwa Festo. Akasema kwamba nipeni miezi hizi miwili Burunguti, mimi nitamfuatilia, nitampata, nitamleta mpaka hapa ofisini.
Huyo Festo ni nani?
Huyo Festo, huyo Festo si ni mtoto wa pale nilikuwa nimeenda kufishwa pale mara ya kwanza, ndio mtoto mkubwa.
Mtoto wa kwenye hiyo nyumba ambayo ulifanyiwa yale mambo.
Ehe.
Na yeye alishiriki pia
Mimi yule siku mimi nilimuona siku ya kunifuata.
Ya kukufuata.
Ya kunifuata kule nani Gamboshi. Yeye ndio alionifuata kunileta mpaka manispaa. Lakini kule kunifuata nilimuona siku moja alikujapo kama jioni ya saa moja. Ehe, nilimuona akiwa anakuja. Alipokuja mimi aliniambia ana kwa ana, tulionana pale kwenye Gamboshi pale. Akanambia kwamba Burunguti, mimi nimekufuata, kesho tutaenda wote nyumbani. Sikumuuliza nyumbani wapi sasa. Kweli ulipokuja kesho nilionekana manispaa kama kwenye majira ya saa 7.
Saa 7. Ina maana huyo yeye alikuwa na uwezo wa kuingia kule.
Yeye alikuwa na uwezo wa kuingia kule, si ndio alionifuata?
Na akatoka salama.
Na mpaka sasa hivi yule jamaa yule jamaa nilipotoka kule mji mzima wakahama Chama Nyete. Sasa hivi wako Morogoro na wasikiaga wako Morogoro.
Morogoro. Na Festo yupo huko.
Morogoro. Na mama yake na baba yake, ule mji mzima tuseme walihamia Morogoro huko.
Sasa Festo yeye aliweza kuingia kule na kutoka. Ina maana alikuwa ni mshiriki wa mule, alikuwa ni mchawi, alikuwa na madawa au alikuwa ni vipi?
Yeye mimi kwa kuzihisi, kwa sababu sasa hivi nina akili timamu, yeye alikuwa ni mchawi, alikuwa ni mmoja wapo. Maana huwezi ukaenda kule bila kuwa huyajui madawa. Yawezekana labda alitumwa na mama yake, maana mama yake maana mimi wakati nikiwa nimesoma nilikuwa napenda sana kuongelea pale. Maana yeye ni wa mtu wa Nyanguge. Mimi ni mtu wa Busweru pale.
Buswelu.
Sasa tulipojuania huko nani manispaa pale, ukawa kama urafiki wa Sukuma kwa Wasukuma. Sasa mimi nikawa natoka kwa Mnyiramba naenda kuongelea pale kwa Festo pale.
Hiyo ni kabla mjaingia kule.
Kipindi hicho bado sasa mimi sijatendewa hayo mambo. Lakini nilipotendewa yale mambo ndio nikapelekwa pale pale.
Wakati Festo amekuja kukupa habari ya kwamba wewe kesho nitakufuata, alikukuta upo huko, upo kwenye mazingira yapi?
Mimi alinikuta jioni kabla hatujaenda nani, kabla hatujaenda Mwaloni. Hiyo siku mimi alipokuja mimi hiyo siku sikupelekwa pale nani wapi? Pale Mwaloni, mimi nilibakia pale kambini tu. Lakini sasa kesho ulipokucha Festo sikumuona tena. Lakini mimi nilistukia tu niko manispaa, nina hilisi kwenye mguu wa kulia hapa nimefungwa.
Kwenye kidole gumba yuko cha mguu wa kulia.
Sasa na mikono sikutengenezwa, nikuja tu na mikono yangu na alia wapi? Nalia huku.
Unalia huko kama kawaida.
Nalia huku kama kawaida. Basi nilipofika pale silitunge sasa, wakawa wananijaribu kuniletea ndizi mule, siku na mandizi mengi, nashindwa sasa kuzishika kwa sababu nilikuwa nimezoea ugali wa tepetepe
Kama uji fulani mlaini.
Kama uji fulani ulaini.
Endelea sasa hapo wakati umeanza tuelezee tukio zima la baada ya kuwa wewe umeonekana ambako yeye kukufuata. Kwanza Festo alivyokuja kukufuata ni kama alivyokuja kukupa taarifa kwa kesho nitakufuata au alikufuata? Tuelezee tukio alivyokufuata hapo mpaka ukuja kutoka vizuri taratibu kabisa.
Mimi labda nikirudi nyuma kwamba ni kwamba wakati Festo ameenda kushikwa huko Chama Nyete, unanisikia vizuri?
Alienda kushikwa.
Sasa alienda kushikwa wakati wametoroka. Wakati wametoroka sasa.
Wamekimbia kwenye mji.
Wamekimbia ule mji. Na mimi hiyo siku nikapelekwa wapi? Nikapelekwa kule nani Gamboshi. Sasa wao hawakukaa hapo hiyo siku. Ilibidi wahame na mitumbwi za watu usiku wakaenda wapi? Chama Nyete kule. Sasa Sasa wale kijijini ilipoonekana kwamba wamehamia chama nyete, ikaonekana kumbe ni halali Burunguti amefanyaje, wamempeleka wao. Ndio wakakodi injini kwenda kumfuata tena nani?
Festo.
Festo. Ndio wakamleta pale nani Kanyoni pale kwenye mtendaji wa kata. Festo wakakubalije kwamba nipeni miezi hizi miwili, mimi nitamfuata tu Burunguti, najua aliko.
Miwili.
Basi Festo kweli ilipoisha ile miezi miwili akanifuata kule Gamboshi. Alikuja siku ya jioni, ilikuwa jioni kama ni giza giza tu. Basi mimi Festo alipokuja akanisalimia, lakini sasa akili zilikuwa zimeshahama, wala sikukubali. Akanambia tu, mimi nikasikia kwamba Burunguti, kesho tunaenda wapi? Tunaenda nyumbani. Kweli kesho ulipokucha nilistukia tu nipo manispaa pale mchana kwenye muda kama wasa.
Ina maana hakukufuata yeye.
Kula alinifuata nielewe.
Yani nazungumziaje? Umezungumza vitu viwili. Umezungumza kuna siku mbili tofauti. Siku ya kwanza ni ile ambayo alikuja akakupa taarifa, akakwambia kesho nitakufuata. Alafu kuna siku ya tukio yenyewe ambako wewe ndio ukajikuta huko wapi? Mjini. Siku hiyo ambayo unajikuta huko mjini, Festo ulianza alikufuata kwanza kule au hakukufuata?
Kwamba kuna siku nilitokea nikiwa mjini, ni kwamba hebu nielewe vizuri, ni kwamba nielewe vizuri, ni kwamba siku ya kupotea sasa ninapelekwa pale sawa kwenye mji wa rafiki yangu Festo.
Sawa sawa. Yeah.
Festo alikuwepo baba yake, alikuwepo mama yake, ulikuwa ni mji mzima kabisa.
Aha.
Mimi nilikuwa napendelea kwenda kuongelea hapo wakati sijapelekwa wapi.
Huko Gamboshi.
Ehe. Lakini hiyo siku nilipopelekwa pale, ya maana Festo ilionekana kwamba huo mji wameshamchukua Burunguti. Mahala nilipokuwa nakaa kwa Mnyiramba ndio akanoa panga kwenda awafanyeje kuwazuru.
Kuwadhuru.
Sasa alipofika Mnyiramba yule ikabidi pale wapige mwano. Akaja kushikwa Mnyiramba akafanyaje? Akafungwa manani magutu. Alipofungwa magutu ikaonekana kwamba apelekwe wapi? Kanyoni kwenye mtendaji wa kata. Kwenye mtendaji wa kata pale akawa amezizamini huku usiku. Festo sasa naanza pale, wakahama usiku huo mji, na mimi nikahamishwa kupelekwa wapi?
Aha.
Gamboshi. Sikuenda tena na Festo. Sasa mji nani wana kijiji ulipokucha sasa kwamba mji wa Festo haupo, ikabidi wafuatilie pale chama nyete wapi Kahunda. Wakaja wakamshika Festo wakamuleta pale ofisini Kanoni. Walipomfikisha pale ofisini Kanoni, Festo akasema hivi kwamba mimi nipeni miezi miwili.
Yeah. Miwili.
Kweli ilipoisha ile miezi miwili akanifuata kule Gamboshi Festo. Nilimwona majira ya usiku usiku. Alipofika akanambia, Burunguti, kesho tunaenda wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Ulipokucha kesho mimi sikumuona tena Festo.
Okay.
Ehe, nikawa mchana mchana kama majira ya saa 7 nikawa pale manispaa. Ehe,
Manispaa ni mjini au kijijini?
pale wanaitaka tu manispaa ni kwenye ka center.
Pana watu kama hivi.
Kuna watu kuna ka center kakubwa tu.
Aha.
Kamule kijijini na ni maisome mule.
Ukajikuta huko hapo.
Nipo hapo.
Umekaa, umesimama, unafanya nini?
Nimekaa sasa waliponiona nimekaa, Liwelelo wakapiga sasa.
Liwelelo kelele.
Kelele kwamba Liwelelo Liwelelo, wana kijiji wakaja. Burunguti amepatikana, Burunguti amepatikana, Burunguti amepatikana, wakaja. Walipokuja yule jamaa mwenye ng'ombe yule ambaye wakati nachukuliwa yule nani Mugeta, yule mzee yule asema kwamba kwa kuwa ameonekana Burunguti hapa, mimi nitamtibu bure.
Yule mzee yule.
Basi akanipitisha kwenye mbilaliungu sasa.
Mbele liungu ni nini?
Mbilaliungu ni dawa ambayo ya kuchemshiwa nani madawa ambayo unafunikwa kwenye shuka, yenyewe yana moto, maji yana moto mkali sana. Sasa unakuja unafunikwa kwenye shuka hivi. Nilipomaliza kunani kufunikwa kwenye shuka, nilipotolewamo nikaanza kupigwa pigwa na majani ya nani Majani hayo sasa mimi yawezekana siyajui, ajani ikawa napigwa piga maji ya moto.
Aha.
Basi nilipomaliza kupigwa pigwa maji ya moto hayo, ndio nikasikia sikio moja likafanya pa, na akili sasa ikawa imekuja kusema kwamba nilitolewa siku fulani mwezi fulani.
Mm. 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 Mm.
Ndiyo sasa nikamsema mama mmoja. Nilipomsema yule mama mmoja kwamba tulikuwa naye kule, alikuwa ananipaka dawa, akaenda akafuatwa na wananzengo.
Mm.
Walipofuatwa na wananzengo akaletwa.
Mm.
Alipoletwa basi akahojiwa, unamfahamu huyu? Yeye kabila lake alikuwaga Mzinza, akasema mahi simfahamu.
Mm.
Sasa wakampiga yule mama, wakampiga na kumuua. Badala ya walimuua.
Wakamuua. Mm.
Sasa walipompiga, walipomuua, ikaonekana kesho yake waje polisi wa nani hara hombati ya nani foresti watu wa nani yaya itaka gete Buhindi a polisi gete neni ni Upandwa.
Mm. Mm. Ya upandwa.
Upandwa.
Mm.
Walipokuja polisi wa Upandwa, ikaonekana wao wakashindana na wanakijiji, wakaondoka polisi wa Upandwa. Lakini wale polisi wa Upandwa kabla hawajaondoka walikuja na daktari akanipima, ikaonekana kwamba mimi kwenye sehemu ya asili sina madhara. Basi lauda kwenye upande wa akili siwezi tukajua, lakini sana sana alivyonipima, alinipima lauda kwamba nimeasiwa. Basi walipotoka, kama ilipopita siku moja ya pili, wakaja ma FFU.
Haya, sawa. Sasa wakati wa siku ya kwanza kabisa ambako walikuja wale wanawake pale, wale wawili wale ambako uko mwaloni pale unaoga, wale walikuwa ni wachawi eh? Si ndio walikupa fedha?
Wale walikuwa
Wale walikuwa unawakumbuka?
mpaka leo hii nikiwaona hapa na kusondea.
Mm. Lakini haukuwahi kuwakumbuka, haukuwahi kuwa unafahamiana nao kabla.
Wao nilikuwa nafahamia nao. Mmoja alikuwa ameolewa na ndugu yangu.
Mm.
Mmoja tena huyo mama kwa jina namfahamu, anaitwa Mwana Makonge, jina lake tu ndio nimelisahau, lakini ubini wake namfahamu ni Mwana Makonge ambayo yuko nani, ambayo yuko Katoro sehemu ya nani ya Inyara.
Mm. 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 Ya Inyara. Ah. Fedha ambayo walikuwa wamekupa ilikuwa ni nyingi kidogo.
Zilikuwa ni nyingi upande sehemu hii, zilikuwa zile hela za elfu elfu ndio zimetoka.
Mm.
Zilikuwa ni nyingi.
Zilikuwa ni nyingi.
Zilikuwa ni nyingi, lakini kumbe ilikuwa ni kinimacho ya kunivuta kusudi wanisogeze.
Kosa pale lilikuwa ni kupokea fedha au ilikuwa nini?
Kosa ni nilivyoona mpaka sasa hivi nazifikiria, kosa ni kupokea fedha.
Ni kupokea fedha. Lakini ingawa wao pia walikuja na ujanja kwamba walihusisha na kijana ule, sijui mtoto wako, sijui nani, sijui.
Mtoto wangu wao walimtumia tu.
Eh.
Mtoto wangu walimtumia kama mimi wanisogeze, kwa sababu walikuja wakiwa wanatafuta nini, poroti.
Eh. Mm.
Sasa kiwanja.
Kiwanja. Mm.
Sasa baada ya pale wakasema kwamba wao walipomwambia mtoto wangu, sisi tunaenda Maisome, tunamsikia Burunguti yuko wapi?
Maisome.
Maisome, baba yako yuko Maisome.
Mm.
Sababu mimi nilikuwa siishi na mtoto wangu. Mtoto wangu alikuwa anapeleka maziwa wapi? Bugando, kutoa Buyagu, Buyagu ya Sengerema huko.
Mm. Mm.
Basi akamwambia hivi, kwa kuwa yeye ameenda kwenye kibarua, mimi sasa hivi nimeshapokea mshahara wa maziwa.
Mm. Mm.
Sasa chukueni hizi hela mkafanyaje?
Mm.
Mkampe. Wao walikuwa wakiniambia hivyo sasa.
Mm. Mm. Siku ya kwanza ambayo baada wao kukuchukua ile fedha na wewe kuhisi kama umechapwa fimbo fulani katika macho na ukashindwa kuona, ila ukaja kujikuta uko nyuma ya mlango. Nyumba ilikuwa ni ya Festo, ilikuwa nyuma ya mlango,
Ndio pale kwenye nani ilikuwa kwa Festo.
ni kwa Festo.
Na ile nyumba ilikuwa ni ya mgomba, mamgomba haya, lile nyumba ilikuwa ni lifuru suti hivi.
Mm.
Wanaezekea yale mamgomba yale.
Ah.
Ila di mlango lilikuwa lina matete.
Mm. Ah, sawa. Wakati uko nyuma ya mlango pale ulikuwa unaona watu?
Pale nilikuwa naona watu kwa nani, kwa mawenge mawenge.
Mawenge mawenge fulani. Mambo vipi? I hope uko poa, uko vizuri. Na nikukumbushe kidogo, unakumbuka wakati tunaanza kufanya vipindi kabla ya sasa hivi vipindi vya mikasa, mwanzoni kabisa tulikuwa tumeanza na makala za kihistoria. Huko ndani unakumbuka matukio ya muda mrefu sana, historia zile ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote ile, ndio tulikuwa tumeanza nazo. Na unakumbuka tulikuwa tumekwenda vizuri sana, ukafahamu mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui, na mpaka leo hii mmekuwa mkiniuliza kuhusiana na stori za namna ile kwa sababu mnatamani zirudi. Sasa suluhisho limepatikana. Unaona hiki ni kitabu kinaitwa Ijue Historia, ni simulizi usizozijua. Kitabu hiki kimebeba makala kama zile ulizokuwa unazisikia, lakini humu ni mpya, zipo. Kuna matukio fulani hivi ambayo huwa yanatokea katika ulimwengu ambayo ni ngumu sana kuweza kuyasikia. Ni tofauti na watu wengine ambao wanatoa makala za kihistoria sijui nini, huku wewe unakumbuka zile historia ambazo tulikuwa tunazifanya. Ni matukio aina fulani ambayo ni ngumu sana kuyapata sehemu nyingine, so yako humu. Kwa hiyo kwa mfano hichi kitabu ni kitabu ambacho kimebezi sana kwenye ujasusi na usalama. Kitabu hiki kinaitwa Ijue Historia, so kiko tayari, kimetoka, ndo kwanza kipya. Kwa hiyo badala ya kupata zile makala kama zile, sasa hivi kila kitu kiko humu. Kina story nyingi sana. So labda nikusomee kwa uchache tu hapa baadhi ya vitu vilivyoko humu ndani. Kwa mfano kitabu hiki kina kurasa 470 na kinaongelea historia za ujasusi, upelelezi, siri za dunia, ugaidi na uhalifu. Gharama yake ni shilingi 25,000 tu na utaweza kukipata ukiwa sehemu yoyote ile ulimwenguni, uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, uwe Afrika pia, kwa sababu kuna namna utaweza kukipata tu hata ukiwa uko nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa Dar es Salaam kupata kitabu hiki delivery ni free kabisa, lakini ukiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam maanake kutakuwa kuna gharama kidogo ya kuweza kugharamikia ili kukufikie hapo ulipo, na gharama itakuwa ni shilingi 5,000 tu kwa mtu ambaye atakuwa yuko nje ya Dar es Salaam. Sasa humu ndani kina vitu vingi sana hichi kitabu, sitaki kukifunua, lakini matukio yote unakumbuka yale matukio ya wezi waliotumia akili sana, ujasusi, kuna siri nyingi sana ambazo waga zinatokea katika mataifa mbalimbali. Na ndio maana kila serikali unaambiwa ina siri, ikiwemo serikali ya Tanzania na kila serikali. So humu ndani kinabeba siri nyingi sana, kina matukio mengi sana ya uhakika ambayo yapo. Sasa nikutajie namba ya simu ili uweze kupata hichi kitabu, na ziko namba tatu hapa. Namba ya kwanza ni Tigo, ni 0679 95 93 08. Nairudia, hiyo ni Tigo Pesa, 0679 95 93 08. Na iko WhatsApp pia hii namba ambayo nimekutajia, lakini kuna namba ya Halotel kwa wewe ambaye unatumia Halotel, na namba ya Halotel ni 06 20 81 65 49. Nairudia tena 06 20 81 65 49. Lakini iko Vodacom pia. Vodacom yenyewe ni 07 56 04 74 12. Nairudia tena 07 56 04 74 12. Na namba zote hizi zote zimesajiliwa kwa majina ya Maliki Ngoma. Yaani kama ikitokea tu sasa unataka kutuma pesa, kwa maana namba zote hizo, hiyo namba ya Tigo, Halotel pamoja na Vodacom, usajili wake ni majina ni Maliki Ngoma. Lakini pia iko namba ya unaweza kuamua kufanya malipo yako kupitia akaunti labda ya benki, njia ya benki. So ukitaka kulipa ina maana itabidi utumie NMB, benki ya NMB, kupitia akaunti namba 42 71 00 38 85 9. Nairudia tena, hiyo ni akaunti namba ya NMB. So unaweza ukaamua kulipia kupitia benki, na namba ya akaunti ya NMB ni 42 71, nairudia tena 00 38 85 9. Na majina ina majina matatu. Kwa hiyo jina la kwanza ni Amina, la pili Juma, la tatu Shehe. Yaani hiyo namba ya akaunti ya benki ya NMB majina yake ni matatu, ambayo ni Amina Juma Shehe. Lakini pia unaweza kwa maelezo mengine mengi zaidi ukitaka kufahamu kwa uchache unaweza pitia Instagram, Katika page ya Ijue Historia. Ingia Instagram, andika jina la Ijue Historia. So huko kuna mambo mengi zaidi. Zile story najua wengi mlikuwa mmeziulizia sana kuhusiana na hizi, na nikawa naambia zitakuja, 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 zitakuja. Sasa ziko hapa. Humu ndani kuna vitu vingi sana. Kuna story nyingi, makala za kihistoria, yote ni matukio ya uhalisia ambayo yametokea katika ulimwengu. Yako mengi sana. Kwa hiyo chukua nakala yako.